Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Endelea kusubscribe, ni support, like. Usisahau kulike pale chini ya picha yangu guys. Endelea kulike pale, comment hapo. Leo nilikuwa nataka tuzungumzie kwa nini hao Waarabu wanakuanga hivi. Unajua hao watu wote ni kama wanafanana, yaani akili zao ni kama zinafanana. Kwa sababu gani nasema zinafanana? Mi hufikiria ni kama sijui ni vile walikula tu makondoo sana. Alafu mi nasikianga kondoo inakuanga na mdudu mwingine kwa akili anakuanga si mzuri. Na ukumbuke huku Arabuni mwanamke akijifungua lazima achinjiwe mbuzi ama kondoo. Hao watu akili zao huwa zinafanana. Kwa sababu gani nasema zinafanana? Sijui ni vile mtu akizaa, mtoto akizaliwa anachinjiwa kondoo ama mbuzi. Mtoto akiletwa kwa boma, yaani akizaliwa. Kama hapa kuna mwingine niliona alizaliwa tu leo kama kesho akachinja kondoo akapeleka. Tena baadaye wakati alimaliza 40 akarudi. Sasa naona sijui kama hiyo kondoo wanakatanga kichwa katikati, wanatoa ile mdudu ya kondoo, wanawapikia, wanakula. Hapo sijawahi kujua. Lakini hao watu akili zao zinafanana. Unaweza kuamka asubuhi, umeamka vizuri kabisa. Huu mtu mliachana naye vizuri kabisa. Yaani hata hamna shida, yaani mko sawa kabisa. Lakini ukifika asubuhi, mtu amenuna. Ujue amenunia nini? Ama tabia zingine tena, yaani nasikianga kukasirika. Mi nimeamka kwa kazi zangu, nafanya kazi zangu. Mtu anakuja anakuuliza, ametoka huko juu. Anakuja anakuuliza kama umeona bwana yake. Na ujue ni asubuhi, hii inaweza kuwa ni saa 1 ama saa 2. Mi niko jikoni, nimeamka nimeingia jikoni. Alafu mtu anatoka huko juu anakuja anakuuliza umeona bwana yangu. Mimi naangalianga mtu nakosa kumjibu. Namwambia mi sijamuona. Natingisha kichwa, hata simjibu. Sasa mtu amelala na bwana, bwana ameamka, bwana ameenda hajasema. Yaani hao watu akili zao zote ziko pamoja. Kwa sababu gani nasema akili zao ziko pamoja? Kwa sababu hata hao wenyewe mwanaume na mwanamke. Mwanaume anaweza kuamka hata akatoka akaenda, bibi ajui. Ndio maana bibi akuje kukuuliza kama nini, kama umeona bwana yake. Unaweza kukaa tu hivi, umeketi tu hivi, hata una shughuli. Unaona mtu tu anapita, ameacha bwana juu na anakuja kukuuliza we kama umepata, kama umeona bwana yake. Hiyo nami inatingishanga kichwa. Kwa hivyo guys, hao watu ni kama wanafanana. Wewe ukiingia kwa nyumba, soma kila mtu. Mimi hapa najua mzuri, najua mbaya, najua mwenye hata nikiwa na shida naweza kumwambia, na kuna mwenye hata siwezi kumwambia kitu. Soma kila mtu, soma kila mtu vile yuko, na utaishi nao vizuri, utasumbuana naye. Utajua huyu akikuja hivi, huyu anakuja hivi. Mi niko na wakaza wana wangapi? Saba. Lakini kila mtu tukikaa, kaa ukisoma ukijua. Alafu mtu asikuletee kelele, ngile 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 ngile, kelele zao haziishangi. Mwangalie mimi huyu shosho wangu hata akileta kelele na mwangalia mimi, wanajuanga nimekasirika, sura yangu ikibadilika. Na unajua mimi si rahisi upate nimekasirika. Mimi si rahisi, mimi hata wakinikosea vipi nakasirikanga kidogo alafu narudi tena sawa. Lakini wakati wataona sura yako imechange, waoneshe tu kwa sura. Mi hata mtoto wa hapa, mtoto wa hapa huwa namuonesha kwa sura. Nikimwangalia tu hivi, nikimwangalia tu hivi, anajua kumeharibika, arudi tena. Kwa hivyo hao sasa ni kuwaongelesha na macho, tunaongelesha tu na, yani wewe kaa tu, usimuoneshe kila saa uko na furaha, kila saa uko happy kila saa. Ni kama wengine weka sura ya kazi, si wenzetu hawa. Leo ni mzuri, kesho amekugeuka. Ni watu wangapi hata unaona tu mtu ameishi na mtu miaka mingi, na wakati wa kwenda nyumbani hana na kuachilia. Yaani ni kama sijui anaona we ni nini. Kwa hivyo tukue careful na watu. Ukiingia kwa hii nyumba, msome mtu vile yuko na ukae naye vile yuko. Lakini mambo ya sijui kucheka, sijui nini, tunacheka wakati tunacheka. Lakini kuna wakati ingine si ukuje unipigie kelele mimi nikuoneshe meno yangu. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment. Jua kuishi nao watu, ukijua kuishi nao. Na kitu ingine, usiwahi pewa pesa na mzee kama mama hajaona. Usiwahi. Sasa hapo ndio chuki kinaanzianga.
Usiwahi kubali chukua pesa ya mzee kama mama ajui. Mimi huu wangu hawezi nipa hata 10 bob. Kitambo alikuwa ananitolea hata 50, ananiambia shika, namwambia mimi sitaki. Mpe mama, mama anipe. Mpe mama, mama anipe. Hiyo tu na utaishiwa. Mi nakwambia, nawaambia guys, nitakuja kuwapatia story yangu. Mtaniuliza na Sara uko kwa hiyo nyumba ama ulitoka? Uko wapi? Bado uko hapo? Story yangu ni nzito. Hata mi manake mi machozi yangu inatokanga bure. Siwezi kuitoa saa hii. Ngoja tu nimalize nikiwa karibu kuenda Kenya. Nitawapatia story yangu, mtashangaa, mtashangaa muulize ukweli ni wewe ama. Lakini hiyo yote ilipita. Na mimi niliwaonesha mi ni ngangari, mi ni Mkenya original damu, sijachanganywa na Uganda wala Tanzania. Mi ni Mkenya. Kwa hivyo mi nilicheza kama mimi. Ingia kwa hizi nyumba, cheza kama wewe, alafu utaona vile itakuwa. Bye, subscribe, like, comment, share. Bye bye. Nawapenda sana, nawapenda guys, nawapenda zaidi.